God bless you. God bless you, my safeguarding families around the world. Karibuni sana katika video ya siku ya leo. Na leo tunataka kuongea kuhusu kamati ya roho chafu. So what is it that tunataka kuongea kuhusu kamati ya roho chafu? Ni kuhusu watoto wetu. It is important tuweze kuelewa sisi ambayo tuko na watoto ama sisi ambayo huwa tunaangalia na kuwalinda watoto na kuhifadhi watoto, ni ya kwamba there are people out there ambaye hawatakii watoto wetu mambo mazuri, na hawa ndio naita kamati ya roho chafu. Alright? So it's important tuweze kuangalia 1 2 3 things. Niko kwa park, kwa hivyo mkisikia kelele ama kama watoto wanacheza kidogo hapo, mtajua niko kwa park. Na nimekuja tu hapa kwa park kwa sababu nilikuwa nataka kuconnect na hiyo feeling ya watoto ili mtu aweze kujua. So once again, thank you so very much for this far. Tumeweza kusaidia a lot of families kuweza kuelimisha, kulete awareness ya kwamba watoto ni lazima walindwe, waangaliwe, wachungwe na wahifadhiwe ili waweze kukua katika njia ambazo zinafaa. So leo tunataka kuongea kuhusu hii kamati ya roho chafu ni akina nani? Kwa Kiingereza wanaitwa team haters. You know the haters. So wale watu ambaye there is nothing good wataona kwako, there is nothing good wataona kwa watoto wako. So hawa ndio tunataka kuangazia siku ya leo. So familia, please do not be naive. Usifikirie ya kwamba watoto wako kila mtu anawapenda. Usifikirie ya kwamba kila mtu ako very happy ya kwamba wewe uko na watoto. Usifikirie ya kwamba kila mtu anafurahi sana akiona watoto wako ameweza kuhitimu katika shule. Usifikirie ya kwamba kila mtu ako na furaha sana akiona watoto wako wamekuwa kwa afya mzuri, wanavaa vizuri, umewasomesha, umewalea vizuri, unawaangalia, wanaongea Kizungu. Kama ni your daughter ameweza kusuka nywele vizuri, anavaa some nice dresses, ako pretty. If it is your son, wanavaa some nice shoes. Kama ni watoto wako wako na tubaiskeli, wanaendesha tubaiskeli, wako na mpira, wanaweza kucheza. All these things are things lazima nizo tuangalie, tujue ya kwamba kuna watu ambaye hawalalangi. Kuna watu ambaye wanga inawakera wakiona watoto wako wanaendelea vizuri. Kuna watu ambaye wanasikia uchungu wakiona watoto wako wameendelea. Kuna mtu ambaye hawezi kulala akiona mtoto wako amemaliza university. Usikae uende ulale tu uzubae ufikiria kwamba kila mtu anatakia watoto wako mambo mazuri. No, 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 no. Think as a safeguarding mother, as a safeguarding father, as a safeguarding officer. Think about things that are happening around you. Think about things zile ambazo zinatendeka hata kama hazionekani. Fikiria kuhusu zingine ambazo zinaweza tendeka. It is very important tuangalie. Ukue alert, ukue sharp, ukue quick kuelewa. There are few things wanga wanasema, ma team haters wanga wanasema. Let me just give a few examples ya kamati ya roho chafu vile wanaweza kuwa wakisema. Wakiona your son ama your daughter ameolewa ama ameoa, the first thing wanasema, usijali kuhusu huyo mtoto, usijali kuhusu huyo mtoto wake. Ameolewa lakini wataachana tu na bwana wake. Hawatakaa miezi kadhaa ama miaka kadhaa kabla waachana na bibi yake. Hao ni watu wale ambayo tunaita kamati ya roho chafu. Hakuna mambo mazuri ambayo wanaweza ona ndani ya watoto wako. Nia yao ni waone mtoto wako ameathirika, ndoa yake imeharibika, biashara yake imeharibika. So hakuna kitu kizuri anaweza kuona. Katika kitabu kitakatifu Biblia, Psalms 23 huanga inaongea kuhusu urudishe shukurani kwa sababu unajua ya kwamba kuna watu Mungu atakuandalia meza wakiona na macho yao. God will prepare a table for you before the eyes of your enemies. Hao ndio kamati ya roho chafu. Psalms 23. Hao ni wale watu ambaye they don't like to see anything good happen to your children. Now, I don't want you, my safeguarding family around the world, to think that these people don't exist. Because soon as you are naive, na hauelewi, na hauko quick and sharp kujua, hapo ndipo shida inatokeanga.
Maanake sasa unakuta mtoto wako anapitia a lot of difficult things, challenges. Manake hako protected ndani ya maombi, hako protected. Niko kwa park wase, so sijui kama nimeingiwa na kafly. So hako protected. So it is very important ujue ya kwamba hawa watu wana exist. These people are there. All right? Watu wanakaanga tu wanasema hata ukiangalia hiyo familia, hata ukiwaona, hata hiyo gari wanapeleka watoto wake shuleni amenunua na loan, hata sio yake, amekodesha. Ama hiyo gari aliachiwa na mtu fulani, kwa hivyo hiyo gari huyo mtu atakuja tu kuchukua. Kamati ya roho chafu hakuna kitu wanaweza kuona kizuri, hawafikiri wewe unaweza kununua gari. Wewe hauwezi nunua gari. Ndani ya kamati ya roho chafu, team haters, wewe hauwezi fanya kitu chochote mzuri usaidie watoto wako ama familia yako, because they don't see anything good in you. Ukikaa wakiona familia yako ni mzuri, watoto wako wanaendelea vizuri, bibi yako anaendelea vizuri, bwana yako anaendelea vizuri, they become jealous. Wanakuwa jealous and all they say, "Oh, don't worry, hata huyo bibi yake ni mzee kumliko. Huyu jamaa alioa bibi mzee kumliko." Hawa wanaitwa team haters. They don't see anything beautiful in love. All they see is negativity. Kazi yao ni kutoa, ni kutoa uchafu. It is usually said, out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Sijui niseme kwa Kiswahili vipi, lakini ukiona mtu akisema kitu, hicho kitu kimekolea ndani yake mpaka kikakosa nafasi ya kukaa, saa ndio kikachipuka tu, lazima kitoke. Hawa ndio kamati ya roho chafu, hawaoni kitu kizuri na wewe ama bibi yako ama watoto wako. Anything, ukinunulia watoto wako kitu mzuri, kwa sababu ulienda kwa kuwa promoted kazini, ukanunulia watoto some bikes ama mpira ama nini wacheze, anything, dress codes mzuri, wanasema, "Ah, don't worry, huyo mama definitely alilala na boss, alilala na boss ndio akapatiwa mshahara ama akaongezewa mshahara." Hakuna kitu kizuri team haters wanaweza ona unaweza wewe fanya. Hawafikiri wewe unaweza kuwork hard ukuwe promoted. Hawafikiri wewe unaweza kupatiwa pay rise. Hawafikiri wewe unaweza kuwa wewe ndio mwenye hiyo biashara, so you are making some good money. Unaweza kuangalia watoto wako vizuri, unaweza kuwatunza watoto wako vizuri, unaweza kuwanunulia gari, unaweza kuwanunulia nyumba, unaweza kuwapeleka holiday. No, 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 no. They don't see that. Wao huwa wanafikiria, oh, wewe ulilala na boss kazini ndio ukapatiwa a promotion, na that's why umeweza kuwanunulia watoto some bike. You see, team haters huwa wanafikiria design kama hiyo. Hata kama uko na watoto na umeweza kupata bwana, uko na mtoto mmoja ama watoto wawili na umeweza kupata bwana ama bibi, wanakaa tu wanasema, "Ah, wachana na huyo tu, ameolewa tu juzi, ako na watoto kadhaa, wataachana tu." Hakuna kitu kizuri team haters, kamati ya roho chafu, hakuna kitu kizuri wanaweza kuona. Hawawezi kuona ndani ya marriage yako ya kwamba mtakaa salama, mtakuwa na marriage mzuri, mtalea watoto wenyu vizuri, watoto wenyu watakaa vizuri. No, they don't see that. All they see ni ya kwamba mtaachana tu. Wewe si umekuja na watoto wawili ama mama mtoto mmoja, mbona hiyo marriage last? No, I'm just about to give us some few tips. We don't need to do much katika team haters. Ni kufanya a few things. Ukivaa vizuri, kama wewe ni mama watoto ama baba watoto, kivaa viatu mzuri, hawawezi ku celebrate bibi yako akivaa a good shoes. Wanasema, "Oh, that is a borrowed shoe. Hiyo dress ameborrow. Hiyo nywele unaona amevaa ya 50K ni ameborrow, atarudisha kesho." Mkienda pahali kwa party ama kwa wedding, kila kitu wakikuangalia wanasema umekopa, umekopa, umeomba. Why? Why don't you see good things? Watu kama hawa ni lazima tujilinde na wao. Lazima tuhakikishe they are not in our circle. Lazima wewe kama safeguarding officer, safeguarding mother, safeguarding father, ujue these people exist. Be conscious. Elewa ya kwamba hawa watu wako na they are not far away from you. As a matter of fact, families ambaye ni familia yako, hata damu yako, wanaweza kuwa kamati ya roho chafu. Inaweza kuwa ni even your own mother, even your own father.
Inaweza kuwa ni your own sibling, your own brother or sister. Inaweza kuwa ni your own cousin. Ndio kamati ya roho chafu. Kwa sababu gani? Ameruhusu shetani aingie ndani ya maisha yake. Amefungua mlango. There is a door that has been opened and the devil has crept in. And what is happening right there is that kamati ya roho chafu imeingia. Hate ikishaingia, that's it. All right? So watu kama hawa ni lazima ujihadhari na wao, because they would never want anything good for your family. They would never want anything good for your children. You get me? So wachunge. So tunafaa kujichunga namna gani? Maybe sijamaliza. Kununulia watoto wako a good house, a big house. Ukimove from kwa kukodesha, Mungu amekuelevate, amekuinua, ukamove alafu ukaenda ukanunua nyumba. Nasikia watu wakisema, kwani kuna haja gani ya kununua nyumba ya 5 bedroom? Huyu mtu ana maringo sana. Why buy a 5 bedroom house? Why buy a 3 bedroom house? Na ako na mtoto mmoja tu. Si ni yeye na bibi yake na mtoto mmoja. Why didn't they buy a 2 bedroom house? Why do they have to show off to buy a 3 or 5 bedroom house? Mbona wanunue nyumba iko na swimming pool? Wanataka kutuonesha nini sasa? Hawa ndio tunaitaga team haters. Jihadhari na wao. There is nothing good wanaweza kutaka kuona wewe ukifanya. So by the way guys, just to let you know, we are very thankful for our subscribers tafadhalini. Na kama tafadhali huja subscribe, tafadhali let me take this opportunity to invite you to subscribe to our channel, Safeguarding Watoto. Thank you so very much if you have subscribed. But please, can we also request you leave your notification bell open? Ili tafadhali anytime tukizindua video unaweza kuwa notified immediately. Tafadhali tunaweza kuomba pia usambaze hii message. Please pia like na tia comment yako hapo ndani ili tuweze kusikia vile wewe, what do you think about team haters. Hebu please niambie, hawa team haters, what do we do to them and how are we supposed to deal with them? You know they say anything. Wakikuona tu umebarikiwa, Mungu amekubariki wewe na familia yako na watoto wako, wanaanza kusema umekuwa na maringo. Sasa huyu amepata, uko na watoto wawili anaringa. It is okay kuringa kwa sababu Mungu amekubariki. As long as hauudhi mtu na haumkosei mtu, it's not a problem. Brag that God is faithful. Brag that Mungu amekutendea. Brag ya kwamba umefanya kazi vizuri na Mungu amekuonekania. Yes, it is something good. Ile maringo mbaya ni ile ambaye hainui na haijengi, lakini kama inajenga na inainua, then it is okay. You are showcasing your God, vile Mungu amekutendea, vile amekufanyia. You are showcasing the works of your hand. Na Mungu anasemanga atabariki kazi ya mikono yetu. Team haters, hata katika ndoa, hakuna kitu kizuri watakutakia. Ukioa wanasema umeoa slay queen, umeolewa na nini, so hiyo marriage haita last. Usipoolewa wanaanza kusema tena wewe umezeeka, umekaa sana, ama wewe huwezi weka bwana ama bibi. So hakuna kitu utasoshelesha team haters. Kamati ya roho chafu, hivyo ndivyo wameumbwa na hivyo ndivyo uwanga wanaendelea. Last but not least guys, kama wewe hauna familia na hauna watoto, stop hating on those wale ambayo wako na wao. Wacha kusema eti marriage ni stressful, watoto ni stressful. No, you don't know because you don't have them. So wewe tunaomba kama wewe hautaki watoto pia ni sawa, sio lazima kila mtu akuwe na watoto. Lakini wale watu ambaye tumebarikiwa na watoto na Mungu ametupatia watoto na tunataka watoto na tuko na watoto, basi ni lazima tuangalie vizuri, tuwahifadhi na tuwalinde na tuwatunze vizuri ili waweze kukomaa in beautiful environment na in good times so that we can have good citizens of tomorrow. Lakini team haters, wacheni kusema marriage ni stressful. Wacheni kusema eti watoto wako na issues. Watoto ni a big concern. Kwa hivyo mi no, ukiona familia iko na watoto unasema hey, hey, hao wanapitia magumu sana kwa sababu ya watoto. Everybody goes through things. Hata akina mama, akina baba, adults, everybody has to go through issues. As long as uko planet Earth, utapitia through issues. Kuna challenges, kuna trials ambazo zinakuja. So, and like I said to you earlier hapo katika Psalms 23, Biblia inatuambia ya kwamba God will prepare a table for you in the presence of your enemies. That is the word for today. So team haters, mjue ya kwamba Mungu anawaangalia, anawamulika sana hivi. He's got his eyes on you. Wacheni kuhate.
Tafadhali, let us love. Let us love. And for team safeguarding families around the world, keep doing the great work that you are doing of safeguarding your children. Now, here comes what we need to do. Because sasa tunaelewa kuna kamati ya roho chafu ama team haters katika kizungu. We have to guard our children. We have to protect them. And how do we do this? We ensure we cover them in prayer. We protect them in prayer. So naomba tafadhali uombee watoto wako kila siku. Pray for your children every day. Pray for their protection. Pray for their care. Pray for their good health. Pray for their knowledge. Pray that God will bring revelation upon their lives. Pray that they will become number one and not last in school. Pray that they will have good company. Hata company ni very critical. Because the Bible again inatuambia bad company corrupt good manners. Kwa hivyo watoto wako wakizoea kutembea na watu ambaye wanafanya tabia mbaya, their manners will also soon or later be corrupt. Because as a man thinketh in his heart, so is he. Ukianza kuona ama kutembea na watu ambaye wana roho chafu, it is not going to be long. Wewe mwenyewe utaanza kuwa na roho chafu, kwa sababu people who you hook up with somehow they will make you. So naomba tuombee watoto wetu. We pray that God will protect them. We pray that God will watch over them. Let me give you guys an example of Mama Kuku ambaye ni mama vifaranga. Mama vifaranga huanga ako alert. A hen is always alert. Anajua ako na vifaranga nane and anajua hao watoto wote by looks na by sound. Huyu mtoto akisema chichi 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 chichi, mama anaangalia quickly. Mama anakuanga always alert. Anaangaliaga juu hivi, kuku macho yao ni side by side. Anaangalia hivi, anaweza kuona 180 degrees juu. Akiona eagle inataka kuja kuchukua mwewe, mama huwa anaruka na anaattack ile eagle kuprotect watoto. That is exactly how we are supposed to protect our children. Let me show you quickly a small clip hapa ya kuku ambayo ina protect watoto ili mu understand vile nasema. Na kama ukielewa hii video, just know that is how you need to protect our children. Let's watch. You see guys, that's exactly what I'm talking about. So naomba tafadhali tukue quick and sharp kujua strategy zile ambazo shetani anaweza kupitia. Kamati ya roho chafu ni aina ya shetani. Kamati ya roho chafu ni watu ambaye hawataki watoto wako waendelee vizuri. Kamati ya roho chafu ni watu ambaye wanataka watoto wako waanguke. Kamati ya roho chafu ni watu ambaye wanataka watoto wako wasiendelee. Kamati ya roho chafu ni watu ambaye wanataka familia yako ianguke. You see guys? So the only way of keeping these people check, kwa sababu wako katikati yetu, wanaweza kuwa familia, wanaweza kuwa close friends, wanaweza kuwa neighbors, wanaweza kuwa from out there. What is important is wewe kukuwa na awareness na kuunderstand na kujua ya kwamba huyu ni mtu, huyu ni roho, kamati ya roho chafu, and I am cutting this relationship, I'm cutting this friendship, I'm cutting this biashara tuko naye na huyu mtu, kwa sababu nikiendelea kukaa pamoja na yeye, my children are going to suffer. This is part of safeguarding, and that is how we protect our children. Prayer is critical. Prayer is an integral part of children growth and development. Na ni lazima tuwafundishe pia watoto wetu kuomba so that wakuwe strong, so that hata wao wenyewe wataweza kuwa na revelation, huyu mtu sifai kuenda na huyu kijana inaonekana yeye Tabia zake si mzuri, huyu msichana tabia zake si mzuri, kwa hivyo hii urafiki yetu nimeikatia hapo. So guys, maombi ni very important. Let us cover our children. Let us protect them. Let us make sure that they are nurtured, they are protected so that wakuwe vizuri. Naomba tafadhali tusikuwe naive kama wazazi, kama safeguarding officers. Let us be aware that we are living in times that are very delicate, na ya kwamba kamati ya roho chafu ama team haters have no good business. They don't want anything good for our children. Katika Biblia John 10:10. By the way, niliwajulisha the other time, but beside being a safeguarding officer, I'm a pastor. So ukisikia na quote the holy book, usishangae. So I'm a pastor also. John 10:10 says, "The thief cometh not but just to kill, to steal and to destroy." So kamati ya roho chafu wanakujaga for these three things: to steal young people's dreams, to kill their dreams and to destroy their dreams completely. Mtoto wako akichukuliwa na kamati ya roho chafu, they kill, they steal and they destroy their life. So we must protect our children so that they do not come across these people. Team haters ni watu ambaye wanaharibu life ya watoto. Leo tumeongea kuhusu watoto na tumechanganya pamoja because watoto wanakujaga na package ya familia. So tafadhali wewe kama familia, mjilinde na team haters, mjilinde na kamati ya roho chafu. And I pray that God is going to open doors for you as a family and for your children to grow, waweze kukua kwa njia ambazo ni mzuri, ambazo zinawainua na zinaoneshana their gifts and talent in God because they have the right people around them. To have a good team around you is critical. So God bless you so much. Thank you so very much for watching today's video. I am very grateful. Please, may I pray that you send this video to somebody. Let a family or a boy or a girl or a young person get to know that there kuna kamati ya roho chafu. And hao kamati ya roho chafu, they have no good business for them or with them. Let them know that kuna team haters, and team haters will never have anything good for them because they want their downfall. Tafadhali naomba utie comment yako hapo useme vile unafikiria kuhusu team haters. Have you gone through such a thing? Umewahi kuwa victim wa team haters ama kamati ya roho chafu? Tungependa kuongea na wewe. Tafadhali let us know. Write a message down here, say ungetaka kutupatia your examples of kamati ya roho chafu. Please also, can we request that you like this video? But also, most importantly, please, please subscribe to our channel and please leave your notification bell open ili tukiweza kutoa ama kuzindua video zingine zozote uweze kujulishwa immediately. Otherwise, wanga tunasema kazi ya kulinda na kuwahifadhi watoto ni ya kila mmoja wetu. So please, let's take this serious na tujue ya kwamba sisi ni lazima tujichunge na kamati ya roho chafu. Stay away from them because they do not have anything good for your children. Hakuna kitu kizuri wanatakia watoto wako. They want your children to fail. They want them not to succeed. But we have a God who is able to do all things. And with God, we can do all these things. With God, we can safeguard our children. With God, we can protect our children. With God, all things are possible. We will be able to keep our children safe. God bless you. Mungu awabariki sana, awatendee, awalinde, awadumishe. Najua tutaonana very soon katika another video. Until then, I am Jeff from Safeguarding Watoto.